Hapa katika siku ambao Official Mito ameamua kufanya home party kwa ajili ya kuna jambo lake atatuambia hapa, akiwa ameambatana na Amber Lulu mwenyewe. Kuna jambo gani tupige nayo exclusive hapa, atuambie ni kitu gani na wametucontain wanahabari, wasanii, mziki, mashabiki kwa sehemu moja. Habari ya Mito?
Ah, salama.
Nzuri.
Yeah, I'm good.
Poa.
Ah, kawaida yangu mimi Mnyamwezi, si unajua.
Mito ana vibe kinoma. Habari ya Amber Lulu?
Na mimi ni vile Kikenya kwa vile yuyu ni my way.
Kwa nani tena? Kwa nani?
Unajua ex ya chiki kwa president.
Mhm.
Acha wa.
Yeah.
One and only.
Why ndole?
Sawa, Mito, tuambie leo na una jambo gani hapa?
Ah, leo kama mimi Mito, Tanzania imenikubali, Tanzania ni nyumbani. Ah, nawapenda sana, napenda wanaume wenu kwanza. Da.
Wako vile wa sweet.
Wako, I say. Yeah, so yani leo niko kwa mimi kama msanii naachilia project kubwa sana kwangu.
Kuna venye.
Yeah, nishaachilia project kubwa before, lakini leo naachilia kubwa zaidi. Yeah.
Kuna watu wanaweza wakajiuliza kwa nini sawa sisi ni majirani East Africa, Kenya, Tanzania pia, kwa nini umeamua uje uifanyie Tanzania?
Nimefanya Tanzania kwa sababu nimekaa Tanzania sasa kwa muda kiasi. Nadhani nilisafiri kidogo nikarudi tena kama kulikuwa na mchezo ya Yanga. Yeah, I think Yanga Day, yeah, nilirudi Yanga Day nikaenda uwanjani alafu tena nina siku kadhaa.
Sawa sawa.
Yeah, maanake napenda Tanzania sana kama nilivyosema, napenda wanaume wenu, napenda mziki. Yeah.
So wanaume wenu. Unajua huyu ni mwanaume.
Ndio bwana kanisema hivyo hivyo.
Mwanaume.
Hiyo sio unaona nijumulishe hapo sisi.
Eh.
Wanaume wenu.
Mito ulisema leo bana utazungumza kila kitu. Unasema Wakenya wenzako kule kama umewatenga sana. Uweke wazi kwamba ushakuwa mbongo tayari, maana siku umekaa siku nyingi alafu kama nakuulizia mbona urudi kule nyumbani tena?
Kwa sababu Tanzania sijaambiwa niondoke. Sasa sitaondoka.
Eh.
Kwa nini niondoke? Yeah, nitaweka vitu wazi. Watu wamekuwa na fununu, nimepewa uraia Tanzania. Hizo ni vitu ambazo mnasema tu, mimi mwenyewe sijatangaza, lakini nitaweka rasmi hivi karibuni kama
Ulisema leo sasa ndio utaweka.
Ningependa kusema ndio, mimi Mtanzania sasa hivi, mimi Mkenya.
Kwa hiyo tayari ushapewa uraia bana wa Tanzania.
Nishapewa uraia tayari.
Ah, safi.
Yeah. Sasa hivi Mito ni Mito kutoka East Africa. East Africa ni Tanzania na Kenya.
Ah. Ya, safi.
Yeah.
Amber Lulu, ukiachana na labda tu rafiki na ujirani, usanii pia, una ushikaji gani zaidi na Mito?
Kama nilivyosema nani, unajua na Tanzania na Kenya sisi ni ndugu. Even me before nime date na Mkenya na nikafika kule nikawa ni yeah, of course.
Prezo.
Nikafika kule wamenipokea vizuri kama sisi tulivyompokea Mito, nimekaa kule almost one year.
Yeah.
Kwa sasa wote sisi ni ndugu. Si unaelewa?
Kweli.
Kwa karibu na Mito ni kama my way, my way mpaka my way tena.
Amber Lulu, hebu tuambie bana, Mito ametuambia hapa anapenda wanaume wa Tanzania. Na wewe ushawahi kudate na mwanaume wa Kenya. Utofauti wa wanaume wa Kenya na wa Tanzania ukoje?
Same same tu, labda lugha. Sababu wao ni kama Waswahili na sisi ni kama Wakenya. Tunafanana, kuna vitu vingi tunafanana. Kwa hiyo na mimi nawapenda Wakenya.
Labda Mito na hilo swali lije kwako labda.
Utofauti mi nahisi sana Tanzania unajua kudekeza sana. Yawa mnabembeleza sana nyinyi.
Kwa hiyo mimi napenda hip hop.
Ndio hivyo, ndio
Ndugu yangu alikuwa Mnyamwezi yule. Yule alikuwa Mnyamwezi sana.
Sasa Mnyamwezi kile kwa mimi napenda hip hop, napenda genge.
Geng geng.
moja kati ya vitu ambavyo naviona Mito, una ukaribu sana na wasanii wa hip hop na kuonaga na kina Jinako, kina
Aha.
Kina Conboi.
Country Boy. I think Bruce Africa peke yake kidogo ndo muziki laini. Sijajua ni kwa nini.
Kwa sababu kina Lunya hao ni wanangu, sisi ni kama familia, familia, familia tena. Yeah, Bruce Africa pia ufamilia tu, ushaelewa ya. Mimi ni mtu ambaye nimezoea watu sana, kama you have good vibes tutaendana sana. Yeah, and wale wanangu ni watu ambao ni Wanyamwezi, they have good vibes sana. Yeah.
Kwa combination ya ushirikiano wa wasanii wa Tanzania na wa Kenya unaionaje? Ume experience hilo naamini kutoka Kenya na Tanzania pia. Hapa Bongo kina Amber Lulu, labda in terms of collab, kina Zuchu, kina nani.
Aha.
Ushai onaga kuna changamoto fulani au kila unapogusa tuondoke kuna project ndani hazijatoka?
Project ni nyingi sana. Yeah, hivi karibuni nitaachilia EP ambayo nimeshirikisha mpaka wanangu wa South Africa. Yeah, kwa sababu Mito ni msanii wa international, so East Africa tu. Yeah, alafu ningesema sana Tanzania wanakubali kipaji, wanapenda vipaji sana. They love talent so much na wana support sana. Yeah.
Kwako Amber bana. Kuna kipindi Watanzania kama walikuvamia bana, Amber Lulu vipi wewe, mbona msanii gani muda mrefu utoe mziki, ukaanza kuambia bale pa mimi msanii msinifuatilie na maisha yangu binafsi. Watanzania kama wanakuulizia unakaa kimya sana bwana.
Hapa pia nimekaa kimya kwani mimi bubu? Kwani mtu anakaa kimya ni bubu? Huwezi kujua mtu anakaa kimya kwa ajili ya vitu vingi.
Kweli, yeah.
Usanii una vitu vingi sana. Mbona sasa hivi niko na Mito hapa nini international. Eh?
Yeah.
Na mimi mwenyewe international bro. Hakuna demu aliyefanya mapiano kaenda mpaka South Africa. Akafanya na nini Sho Madjozi ni mimi.
Kama Amber Lulu.
Si unanielewa? Kwa akisema niko kimya ni mtu ambaye unajua saa nyingine Watanzania wanapendaga watu kuwashusha, kufanya unungunike. Mimi sinunguniki jeshi la mtu mmoja. Mimi sijakaa kimya, hawajanifuatilia tu. Kwa vile nimepunguza mbwembwe za Instagram. Nikiongeza mbwembwe, unaacha muziki. Sasa no.
Ukikutana na zile comment wanasema kwamba Amber Lulu bana kimziki sasa hivi amekuwa kimya kwa sababu ameelekeza sana ulevi. Wewe unazijibuje hizo comment zao?
Kwani hapa nimeelewa? Kuna watu wanasema wao, lakini wao mnanionaje?
Wanasemaje hizo comment?
Yeah, Amber Lulu, jana juzi juzi tu kupitia Instagram niliona ulipost kwenye Insta story kwamba hujui Watanzania wanataka nini, mashabiki hujui wanataka nini.
Kwa vizuri.
Ukifanya mziki wanadai sijui umelewa. Ukiacha mziki wanasema tena kwamba umefeli, umepotea. Nini ninachotaka nifanye? Natamani utuambie kwamba hadi umefikia kuandika vile, ni situation gani ambayo ulipitia?
Unajua kama ilivyosema Mito, vibe. Ukiwa na vibe kupitiliza, amelewa huyo. Ukitulia ukienda kistaarabu, amefeli. Kwa sijui Watanzania wanataka nini. Lakini mimi nafanya kitu ambacho mimi I feel kufanya. Nikitaka nitembee hivi nafanya hivyo. Nitweki sasa hivi na tweki. Yaani mtavoniona, yani nishaamua sasa hivi, yani jamani hata ndo nimeshaamua yani. Yaani mtake mnachotaka, msitake mnachotaka, lakini nisikiuke
Okay.
nafanya ninachotaka kwa hiyo sasa hivi jamani ache.
Na inawezekana wanaogopa sija wakakutana
Lakini vile vile
Wanaogopa nini?
na zile mara pa press na acha mziki kama Snura.
Aka, niache muziki nitakula wapi jela? Huyo Aliana atakula wapi? Mimi muziki siachi mpaka kabi kidude. Ya mimi napambana nao. Usiwe nimeacha, usiwe nimeacha, lakini nyimbo zangu mtaani kwenye bodaboda, kwenye bajaji, kwenye pikipiki, kokote utakutana nazo.
okay, lakini vile vile Amber, niliona tena kwenye Insta story kama si jana ni leo. Uliposti video una track ngoma ya moja ya msanii wa hapa Tanzania, kama si ya Diamond na hisi ilikuwa ya Alikiba. Kuna wasanii wenzako wanaamini kwamba kucheza ngoma msanii mwenzio ni kama unashusha brand yako.
Roho mbaya, roho mbaya na chuki. Kama imeenda imeenda tu. Kama Komasa hapa niseme nisicheze. Kacheza Jason Derulo nani mimi nisicheze nani mimi?
Mziki kama ni nzuri ni nzuri yani. Yeah, mziki kama ni nzuri kama Komasava nyimbo kubwa sana, mimi kama msanii siwezi kataa kusupport msanii mwenzangu.
Eti nijiminye.
Yeah.
Okay, mimi nikirudi kwako Data. Umekuja Bongo, umekuwa na ushikaji sana na Amber. Hapa Bongo tuna wasanii wengi sana wa kike ambao wanafanya vizuri kama Amber pia.
Yeah. Aha.
Nini ambacho ulikiona kwa Amber ukaona yes, huyo ndo wa mimi kuondoka naye?
Amber kwanza ni binti mzuri sana, mrembo sana. Anajielewa, mimi husema anajielewa, anajua kile ambacho anachokitaka. Alafu ni mtu ambaye ana vibe sana yani. Ndio maana tukaendana.
Tell them, tell them, tell them.
They don't know.
They don't know.
Yeah, ndio maana tukaendana sana yani kabisa yani. So kwamba sijakutana na wengine, nimekutana na wengi sana lakini Amber tofauti sana. Yeah. Alafu ana makuu wala anaheshima sana, yani anaheshimu watu sana.
Alafu sina makuu, ambie sina makuu.
Yeah.
Anaheshimu.
Hizo anaheshimu watu, hizo mambo mnamwekelea Team Levi nini, hizo ni mambo ya kujiekelea tu. Mfocus na maisha yenu, acheni kuangalia msanii ana maisha yake pia jamani.
Oh.
Hivi kule Kenya kule.
Aha.
So tunajua kuna wasanii wetu wa Bongo hapa wa kiume ambao wamefeel sana mabinti wa Kenya kule na wamewahi kutoka nao na ndoa zimepita, Alikiba ameoa Kenya.
Kama nani? Sema tu Diamond mara moja.
Natamani kujua hivi Kenya kuna washikaji ambao wanakucheck labda DM kumhusu Amber, wanakuambia kwamba bwana Amber mimi namuelewaga kama vipi nifanyie mpango labda nimchukue aje 254.
Yeah, nilivyosema Amber ni binti mzuri sana. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye akili zake ni timamu angetamani kuondoka na Amber. Yeah, kila mwanaume ambaye akili zake ni timamu angetamani kuondoka na Amber. Kule pale ya kwanza Amber ni amekuwa wifi yangu.
Na ndugu yangu yule namjua, anajua kuchagua. Mkiangalia alichagua sana. Na bado unajua kule ambapo umeonja unaweza rudi tena. Yeah, so msishangae kama mambo yame.
Yamerudi tena.
Hivi ni kweli kuna siku asha kusemaga DJLB labda kuna wasanii wa Tanzania kama kina Mario, kina Jay Melody hapo Kenya watu watambuliki?
Aha. No, according to me, watu kama kina Jay Melody wanajulikana. Lakini nimegundua wasanii wengi wana nyimbo zao zimeondoka, lakini hawa hawajaondoka. Mtu utamkutana naye atashangaa huyu nani. Lazima achezewe nyimbo ndo aseme ajue huyu, huyu Jay Melody, namjua. Yeah.
Changamoto hiyo.
Changamoto sana, huwa nahisi msanii unafaa kujituma sana. Kama msanii Tanzania unafaa kujituma, nenda Kenya, jitambulishe, watu wakujue. Yeah. Usiassume sasa umeondoka, nyimbo yako imeondoka, sasa unajulikana. You're not a star. Make sure ume make movements ndo watu wakujue.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo karibu yenu Mito pamoja na Amber Lulu, tegemeo lolote labda?
Tukiondoa mambo ya kifamilia tutafanya makubwa sana. Hata nyinyi mtashangaa.
Yeah.
Yeah.
Dito, mila mwisho kwako.
Aha.
Inatokea time tunaona nani zile chatting za digital platform kule nchini Kenya.
Aha.
Namba 1 mpaka namba 5 unakuta ni wasanii wa Tanzania.
Aha.
Labda Diamond, Zuchu, Alikiba, Rayvanny, Harmonize hivyo. Hii kwa upande wenu kama wasanii wa kule huwa mna feel vipi? Na mnahisi kipi ambacho mnaweza kufanya ili kutoa hizi namba?
Ya kwanza ningependa kukurekebisha, mimi ni msanii wa East Africa na represent Tanzania na Kenya. Yeah. So naona mambo ya kawaida, msanii jitume, usi expect sasa kama unatoka Tanzania lazima mimi Diamond lazima nita trend Tanzania. Huwezi trend nchi yako. Utapata Diamond ana trend Kenya, Otile Brown Bien ana trend Tanzania. Yeah.
Sawa sawa.
Okay, Amber Lulu bana.
Tutamaliza Amber Lulu. Kuna siku nafikiri unafuatilia sana mitandao ya Instagram na nini. Nicole aliwahi kushare kidogo kwa dada ambao amebarikiwa, mashallah, mshepo. Kidate na watu wa namna iko sawa. Ni kweli?
Watu ndo ni.
Aliposti akaposti hivyo koka kani pale koko yani kama kina Harmonize.
Watu hata
Mashabiki wengi wakaanza kumtaja Harmonize na Poshi.
Yani
kwamba ukiwa yani mwanamke umebarikiwa ndo
alikuwa una shape yani, alafu ukidate na watu kama aina kina Harmonize kuna vitu huna.
Wa iko sawa.
Amna, hiyo ni jealous. Kwani yeye alidate naye before? Kwa hiyo ni jealous. Wanawake waga ukiacha achika. Sio mtu eti sema eti kwa mfano mimi nimemwacha huyu huyu akidate na fulani. Wewe mbona una big nyashi? Na umetumia hela yako kupata hiyo big nyashi. Sasa wewe mseme mwenzako ambaye yuko ile ni ya kwake from the God. God bless her. Sasa kwa nini useme eti ukidate na wakati yeye pia alipita? Eh? Hiyo ni jealous. Tuacheni jealous jamani, tukiacha tuachike. It easy.
Mara mwisho umeongea na Gigy Money lini bana Amber Lulu?
Easy way. Sijui kama mwezi hujapita lakini. Juzi kati hujapita.
Mwezi mmoja. Ba BFF kweli muda mrefu hivyo.
Sasa tutaongea kila saa, tunaongea nini? Yaani kila saa tuongee tupigane simu, kwani mpenzi wangu au?
Sasa unajua BFF tena.
Ah, ndo tu kila saa asubuhi, mchana, jioni. Hapana, sisi tunaongea tukikutana, tunaongea kwa vitu muhimu, tunaongea.
Basi mimi tumalizana na watu wako bana, wape neno.
Jamani, tunashuka chini tukubadilisha nguo.
Tunafaa kubadilisha nguo yani. Usiku ni mzito sana. Usiku ni mzito sana, tunashukuru sana.
Mimi nitasimama.
Sema hapa wanapendeza sana hapa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.